Wasilishwa mle ndani na hata viongozi wa Chadema na kamati kuu nzima imekubaliana eti na Mwigulu kuhamia Chadema. Na mbali tu na Mwigulu kuna viongozi wengi wa CCM ambao wanatarajia kuhamia Chadema. Kuna baadhi ya taarifa za siri ambazo za CCM zinapelekwa Chadema, hususani baadhi ya mawaziri ambao wanaondolewa. Ni habari ambazo nilikuwa naambiwa na wewe jamaa, mimi binafsi sijathibitisha kwamba wamejipanga. Kuna viongozi zaidi ya 6, 7 mpaka 8 wamejipanga kuhamia Chadema, kama sio uchaguzi wa madiwani 2019 basi uchaguzi wa bunge, madiwani na urais 2020. Nikaona hizo ni habari za hovyo sana. Kama mtu unapaiwa tu cheo alafu kisha nyang'anywa cheo unafanya plani za kuhama, unakuwa ni upumbavu hali ya juu sana.
Mkakati huu ni wa nini ukiutazama, wa kuidhoofisha serikali?
Kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba watu hao wanaohamia Chadema, wenye mipango ya kuhamia Chadema na ambao wameshaandika barua za kuhamia Chadema, ajenda yao ni kuidhoofisha serikali ya awamu ya 5. Na kuidhoofisha kwenyewe kunatokana na kwamba wanasubiri wakati ule wa uchaguzi utakapotokea, ama serikali ikiruhusu mikutano ya siasa, ndo sasa Chadema, kwa sababu wana makabrasha ya upotoshaji, wamejaa nayo yale makabrasha ya upotoshaji. Wao wanasema yanatoka kwa watu wa CCM, baadhi ya mawaziri waliokuwa mawaziri, sio yani waliokuwa mawaziri ndio wanatoa hizo taarifa, wanakwenda kutoa sasa mambo yao tuliyoyazoea kuhusu upotoshaji kwa miaka yote, kwamba kwa taarifa zilizopo ni kwamba mawaziri hao walioondolewa kwenye nafasi zao na ambao wameomba kuhamia Chadema wamepeleka kule. Kwa hiyo watatumia mikutano ile kuishambulia serikali ya Rais Magufuli, kutengeneza uongo dhidi ya Rais Magufuli na kufanya mambo mengine ya hovyo dhidi ya Rais Magufuli pamoja na serikali yake. Kwa hiyo mimi nilivyosikia hizo habari niliona kama ni habari za hovyo sana, kwa sababu nachoweza kumshauri Mwigulu kwa mfano, kama ni kweli namshauri Mwigulu asifanye hivyo, kwa sababu ana safari ndefu, ni eji zetu hizi, ana safari ndefu na cheo ni dhamana. Unaopewa cheo, kuna siku leo umepewa cheo, kesho hauna. Hasa kwenye serikali ambayo ni makini sana. Serikali ya awamu ya 5 ni serikali makini sana. Naifananisha na serikali ya awamu ya kwanza. Wanaweza kukupa cheo sasa hivi, saa 6 mchana hauna cheo. Unatakiwa unapoteuliwa siku hiyo hiyo ujiandae kisaikolojia, kwa sababu sisi ni binadamu. Binadamu tumeambiwa makosa, kuna wakati tunajikwaa. Kwa hiyo unapoteuliwa nafasi yoyote, pale pale una click akili yako kwamba nimeteuliwa leo, lakini siku yoyote huenda nikatenguliwa. Kwa mimi namshauri Mwigulu kama ni kweli hizi habari, namshauri asihamie Chadema, na kama atahamia Chadema atapotea kisiasa, na kama anadhani akihamia Chadema anaweza akawa rais wa nchi hii, anadanganywa. Asifanye hivyo. Mimi namshauri kama kijana mwenzake, kama Mtanzania mwenzake, kama ndugu yake. Na wakati huo huo kuna baadhi kwenye mambo ya michezo huko tuko kwenye dini moja. Asithubutu kufanya hivyo. Kama ni kweli Mwigulu Nchemba ameandika barua ya kuomba kuhamia Chadema, asithubutu kufanya hivyo. Na kwa sababu sisi ni chama kikubwa sana.
Atatoa bastola, rudi kwenye gari. Nani amekupa mamlaka hayo? Mimi Nape.
Anani.
Nataka kurudia, sina kinyongo na uamuzi wa rais wangu. Kama ambavyo sikumshawishi kunichagua, ndivyo ambavyo sina sei na uamuzi aliyofanya.